HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Na baada ya dakika 90 za mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu kati ya timu ya SD Sport dhidi ya Hodari FC kutamatika kwa bao 1-1. Sasa ni mikwaju ya penalty. Leo lazima mshindi apatikane wa kuvaa medai kesho kwenye fainali kati ya Regideso Bito dhidi ya timu ya R1 Sport. Na mchezaji wa kwanza ambaye anaenda kutafuta nafasi ya kuwapa matumaini timu ya Hodari FC ni uzi nambari 14 mgongoni ambaye ni mchezaji Kabananga. Wakati Martin anamwangalia vizuri mchezaji ambaye anakuja kucheza penalty. Subiri tuone kipi ambacho ataenda kukifanya. Mkwaju wa kwanza wa penalty wanauanza Hodari FC kwa mchezaji Kabananga. Angalia vizuri golikipa, kipenga cha moto kinalia, arudi nyuma tambo kama hayumo hivi. Kabananga weka kombora kule, anasema ni oma hapo tu, sina mengi mimi. Weka shuti ya hatari, golikipa ameshangaa tu, ameona wazungu wanampita kule. Hey! Penalty ya kwanza wanafunga Hodari FC. Na subiri tuone penalty ya pili upande wa timu ya SD Sport, na itakuwa ni penalty ya kwanza upande wao. Zulu, Zulu, what a penalty! Anasema wa kwanza amepiga shoot, mimi sina masuala ya kombora, nacheza hivi tu. I mean, ana la kucheza zaidi ya kushuhudia kabumbu inakubali penalty yenye mafanikio zaidi. Wanafungua account vyema. Mchezaji wa pili sasa upande wa timu ya Hodari FC, uzi nambari 8 Auguste Sabimana, uzi nambari 8, mchezaji ambaye hajacheza mechi hata moja, tofauti na kumshuhudia kwenye mechi ya kutafuta mshindi wa tatu. Wakiwa anampa dhamana uzi nambari 8 mgongoni ambaye aliucheza wa kutosha. Subiri tuone Ogi, Ogi kombora kule kule. Hey! Anasema ni masuala ya silaha tu na sio AK47 ambazo zinapiga. Unaambiwa ni Russia tu, hamna cha akili hapa, hamna cha akili hapa. Akili tumia shuleni kule, mguu hapa ni kombora tu. Mchezaji wa tatu na mchezaji ni mchezaji sasa huyu wa nne na mchezaji wa pili upande wa timu ya SD Sport, Joel Mukucha, uzi nambari 14 mgongoni, mchezaji wa zamani wa timu ya Amitie. Kipenga cha moto kinalia, anarudi nyuma, anamwangalia Amin. Joel Rongwe anasema the brain bro, tunatumia hapa tu, ni mwendo wa humu tu. 2-2 nasoma, mzani unasoma 2-2 baada ya penalty zote nne za mwanzo zikiwa ni 2-2 za timu zote mbili kusoma ok. Anaenda sasa Tui Augustin, uzi nambari 21 mgongoni, na mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Miracle Football Club ambaye anaenda kama amechoka hivi, lakini aliupiga wa kutosha ndani ya dakika 90. Subiri tuone atafanya nini Tui Augustin, mzee wa left foot na mmoja kati ya wachezaji ambao alifunga penalty kwenye mchezo, bao la kusawazisha alifunga Tui. Itakuwa ni penalty ya pili kwenye huu mchezo. Tui cheza vizuri sana Tui, 3-2, cheza vizuri sana.
Ogi baada ya kumfunga bao la pili kwenye mchezo huu. Golikipa Martin Monga ameonekana kuwa na maarifa madogo zaidi upande wa mikwaju ya penalty. Mchezaji wa sita kwenye jumla ya upigaji penalty na mchezaji wa tatu upande wa timu ya SD Sport ni mchezaji Asokolo Amis, uzi nambari 17 mgongoni. Anamuuliza refari niweke wapi? Anamwambia Shiraharia, weka pale. Angalia vizuri Amin Bernard, relax kweli kweli, wanapiga penalty za kutumia akili kweli kweli. Amis pale pale alikocheza Tui Ogi, Amini naye anaambiwa anakushenyentea hapa hapa alipopigiwa ndugu yako. Golikipa huyu wa timu ya Hodari na golikipa wa timu ya SD Sport bado hawajaonyesha umahiri mkubwa sana kwenye mikwaju hii ya penalty. Mchezaji wa nne upande wa timu ya Hodari FC ni mchezaji Amini Bernard. Amini Bernard. Na subiri tuone. Amini Bernard, mashabiki wanamwangalia, amepewa dhamana ya kupiga penalty ya nne upande wa Hodari. Amin Rangway, deposit ambayo ni ya maana kweli kweli. Hey! Cheza vizuri sana Amin. Anaenda Andrea Pirlo, mchezaji wa nne upande wa timu ya SD na mchezaji wa nane kwenye jumla ya upigaji penalty. Ni Pirlo Andrea, uzi nambari 21, ambaye leo amekuja na mwonekano wa tofauti, mwonekano ambao ni wa upara wana man. Akiwa anamwangalia vizuri golikipa, lakini pia anapanga mpira kwa kujiuliza nicheze wapi. Andrea anacheza kule, cheza ndivyo sivyo, ameteuka mauno golikipa, lakini amedaka penalty ya Andrea Pirlo. Penalty ya nne wanakosa, na anaenda kumalizia Captain Fantastic wa timu hii ya Hodari FC, Tuis, anaitwa Tui Jean-Marie. Ameteuka mauno golikipa wa timu hii ya Hodari ambaye ni Amin Bernard. Na subiri tuone. Tui amepewa dhamana ya kuwapa ushindi timu ya Hodari FC na kuwa mshindi wa tatu wa ligi ya watoto wadogo Championship. Subiri tuone maamuzi ya Captain Tui Jamari, uzi nambari 17 mgongoni. Jamii namwangalia Tui ameshindwa penalty, bado haijaisha mpaka inaisha. Wanao nafasi bado timu ya SD Sport. Endapo golikipa Martin atashindwa, basi watakuwa wanapoteza. Subiri tuone Martin Munga, golikipa huyu wa timu ya SD Sport Anamwangalia vizuri Amin Bernard Martin, moja kwa moja Hodari amekuwa ni mshindi wa tatu wa ligi ya watoto wadogo championship. Hii ni Higuain Media na mimi ni Captain El Milagroso. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Kesho ni mchezo wa fainali tarehe ya 17 mwezi huu wa Agosti, nikiwa na Matampi nyuma ya kamera. Bye.
Higuain Media, burudani kwa wote.